Habari ya wakati huu, karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo na ushauri kuhusiana na masuala mbalimbali ya usuyo ya muziki. Naendelea kukukumbusha ikiwa hauja subscribe, endelea kusubscribe katika channel hii ya YouTube inayoenda kwa jina la Enock Zabron, na ninayezungumza ndiye Enock Zabron. Karibu sana katika kipindi tena cha leo. Leo ninatamani tuzungumze habari moja. Kukuza kipaji cha uimbaji kwa mtoto wako. Kukuza kipaji cha muziki au cha uimbaji kwa mtoto wako. Nitakuwa na mambo kadhaa ambayo ningependa tu yazungumzie. Katika jamii zetu hasa za Kiafrika, makatazo yamekuwa kama sehemu ya malezi. Sipingani na makatazo. Makatazo namaanisha kukataza kufanya jambo fulani imekuwa kama sehemu ya malezi. Ni kweli na ni jambo la muhimu kukataza, kwa sababu tumekuwa kwa kukatazwa, acha hicho kitakuumiza, acha ni kibaya, ni jambo zuri. Lakini kila kitu kina kiasi na kikikosa kiasi kina madhara, haijalishi ni kizuri kiasi gani. Kwa sehemu kubwa katika jamii zetu makatazo wakati fulani yamechukua nafasi kubwa, kukatazwa kufanya jambo. Na mara nyingi mnaweza mkawa mashahidi, unaweza ukawa shahidi. Tumekuwa tukikatazwa mara nyingi. Ukiwa mtoto mdogo, ukisogea tu eneo fulani, acha, ukigusa hivi, chapa huyo, mjinga huyo, mfinye, toka hapo, hana akili, kaone. Yaani tumekuwa katika mazingira hayo. Kidogo tu mtoto anapokaribia kitu fulani ameshavutwa au ameshapigwa kofi, amefanya hiki, ameshazuiliwa tena kwa nguvu ya ukali sana. Sio jambo baya, lakini linapokosa kiasi ni baya. Ni baya kwa sababu gani? Ni jambo ambalo linapunguza sana ujasiri wa kufanya mambo katika maisha. Jambo hili linapunguza sana ujasiri, ni kwa sababu hatujafahamu vizuri, lakini linapunguza kwa asilimia kubwa sana ujasiri wa kufanya mambo katika maisha. Iko namna nzuri ya kuelekeza ya kufanya. Kumbuka katika umri wa watoto ni umri ambao anajaribu kufanya karibu kila kitu. Anajaribu hiki, anajaribu kile, anafanya hiki, anafanya na kile. Kwa mara nyingi ikiwa atakuwa katika mazingira ya kukatazwa, toka hapo, acha, usiguse, muone, kajinga, anashindwa kuonyesha uwezo wake. Maana kila anapojaribu kugusa hiki, anakutana na katazo kali, anakutana na kipigo. Njia hii inaathiri sana kutambua uwezo mkubwa wa watoto walionao. Na mara nyingi tunajikuta tunawalazimisha watoto kuelekea mahali fulani tu ambako sisi ndiko tunaweza kufikiri ni salama zaidi. Kwa hiyo makatazo yakawa yameathiri. Leo tunapozungumzia habari ya kukuza kipaji cha uimbaji au cha muziki kwa mtoto wako, tutaona mchango wa makatazo hayo, kukatazwa kuna athiri vipi? Mara kadhaa nimeshuhudia, iwe kanisani, iwe mahali fulani, utaona mtoto akikaribia hata kwenye kinanda, mtoe huyo, utasikia piga huyo, mfinye kwenye kinanda au gitaa kanisani, mtoto amekuwa interested, anapenda gitaa, kaone, kavute, kajinga ako, katundu sana, anatolewa. Iwe ni saxophone au amesogea kwenye vyombo vya kanisa, kuna namna fulani, au ni vya nyumbani tu, vyombo vya muziki au nini, kuna namna fulani anazuiliwa. Mimi ni shuhuda. Au wakati fulani inaweza isiwe ni vyombo au ni watu wanafanya zoezi, watu wazima wanafanya zoezi, wanaimba, halafu mtoto mdogo akaingia na yeye akawa anaimba, halafu anaimba kwa nguvu sana, utasikia hebu nyamaza na wewe, nyamaza, punguza sauti yako. Sio vibaya, lakini kwa sehemu fulani kuna namna ingetakiwa kufanyika. Mambo kama hayo yanaathiri kwa kiwango kikubwa sana uwezo wa kimuziki, uwezo wa uimbaji ndani ya mtoto wako.
Mimi ni shuhuda. Wakati fulani nikiwa mtoto mdogo na nikiwa shule ya msingi, niliwahi kukutana na katazo kali sana. Nilikuwa bado ni mdogo, lakini mpaka leo ninakumbuka nini nilitendewa. Ninakumbuka ilivyoniathiri. Ninakumbuka niliona kama nimeonewa. Lilikuwa ni zoezi la kwaya, nisite la kikundi, nikawa nimesogea kuimba. Nilikuwa napenda, nilikuwa nikisikia mziki, moyo wangu unabubujikwa na furaha. Ninatamani kusogea. Nikasogea, ilikuwa ni kikundi kiko kwenye mazoezi na walikuwa wanajiandaa kwa recording. Nilisogea pale, nikaanza kuimba. Sikumbuki nilikuwa naimba sauti ya ngapi, lakini tu kilichofuata niliambiwa, we mtoto, toka hapo, usituvuruge, hatuimbi na watoto sisi. Mpaka leo ninayakumbuka yale maneno katika umri huu. Niliona vile ambavyo nilidharaulika, niliona kukosa thamani. Japokuwa nilikuwa mtoto, hawakuelewa kuwa nilikuwa ninaelewa. Jambo hilo lilichukua nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu, na nafikiri kwa muda fulani liliniathiri. Nilitembea nalo na likiwa linaniumiza sana. Kwa hiyo ikafika wakati nikasema ni vizuri kuyasema mambo haya ili wazazi, walezi na watu wengine waelewe tunapofanya kwa watoto, makatazo yanapochukua nafasi kubwa kuliko kuwapa fursa, tujue tunawaathiri. Kwa hiyo katika kukuza kipaji cha uimbaji kwa mtoto wako, nini unatakiwa kufanya? Yako mambo kadha wa kadha nitakwambia. Jambo la kwanza, punguza kukataza. Punguza makatazo. Mtoto amesogea kwenye kinanda, toka hapo, acha, mpige, mfinye. Kuna uwezo unaanza kuuzuia pasipo kufahamu. Iko namna nzuri ya kumwelekeza. Kumbuka ni mtoto anayetafuta kufahamu. Wewe ni mwalimu wa kwaya, wewe ni nani, uko kwenye kinanda, msogeze, mwambie piga kidogo, fanye vidole vyake viguse, alafu mwambie nafikiri zamu yako imekwisha, naweza kuendelea na mimi baadaye tena utakuja. Unamjengea kitu kikubwa sana huyo mtoto. Lakini ukimvuta tu na kumpiga kofi, utakuwa umezuia kitu kikubwa sana ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka ndani yake. Kwa hiyo punguza makatazo. Mtoto amesogea kwenye zoezi la kwaya, zoezi la kikundi, ni kweli anaweza asifahamu sauti yake. Ruhusuni uwezo wake, acha apayuke hapo, halafu mwelekeze vizuri, mwambie una sauti nzuri, endelea kuja zoezi, mimi nitakufundisha. Na watoto wanabidii sana wakipewa nafasi. Hicho ni kitu cha kwanza, punguza kukataza. Punguza kukataza. Kitu cha pili ambacho ni cha muhimu sana, mpatie fursa. Umeshaona mtoto kila akisikia watu wakiimba anawakimbilia, anakaa, anaanza kusikiliza. Kila akisikia watu wanafanya jambo fulani usura muziki anasogea. Kila akiona kinanda anasogea. Mfungulie fursa sasa. Una uwezo wa kumtafutia hata kama ni kinanda kidogo, chukua mpelekee, maana umeshaanza kugundua unatakiwa kumpatia fursa. Fursa hii inaweza kumpatia dhana au kumpeleka kwa walimu. Anza kumsogeza, zungumza na mwalimu fulani, unaweza kumsaidia mwanangu, naona na kitu fulani. Mpatie fursa, punguza makatazo, mpatie fursa. Namba mbili. Lakini namba tatu, mwambie unaweza. Umeshagundua anatamani, mwambie sasa unaweza. Umemkuta kwenye kinanda anajaribu kugusagusa button, mwambie unaweza, unaweza. Lakini licha ya kumwambia unaweza, jambo jingine, mpongeze sasa. Mpongeze, patie hata zawadi. Aisee, umefanya vizuri leo, uliimba vizuri kanisani na watoto wenzako. Yes, ulipopiga kinanda pale ulifanya vizuri, mpongeze. Nimekupatia tu mfano mdogo. Ikiwa mimi niliambiwa jambo baya nikiwa mtoto, mpaka leo ninalikumbuka. Kinyume chake ni hivi, ikiwa kuna mtu angenipongeza ningekumbuka. Na hata hivyo, hapo mwishoni nitashare kisa kidogo. Kwa nini ninaongelea watoto, kukuza uwezo wa watoto?
Lakini cha mwisho, muombee mtoto wako. Huo uwezo alionao mkabidhi mikononi mwa Mungu. Muombee kwamba Mungu, kuna kitu ninakiona ndani ya mtoto huyu, anaweza kwenda mbali zaidi, ninamkabidhi mikononi mwako, muwezeshe. Sikiliza, kwa kufanya hivyo utakuza uwezo wa uimbaji au uwezo wa kipaji cha muziki kilichoko ndani ya mtoto wako, na hakuna ajuaye, hakuna ajuaye. Kwa kufanya hivyo huwezi kujua unatengeneza nini baadaye, na utakuja kushuhudia mambo makubwa sana kwa mtoto wako. Kwa hiyo zingatia mambo hayo matano. Punguza makatazo, lakini mpatie fursa mtoto wako, mwambie unaweza, mpongeze anapofanya vizuri, mkabidhi mikononi mwa Mungu. Mimi ninakumbuka nikiwa mtoto, licha ya hiyo niliyoshare ambayo kidogo haikuwa nzuri kwangu, lakini mpaka leo ninamkumbuka mwalimu mmoja ambaye moyo wangu umemhifadhi. Alitenda jambo ambalo kila ninapopiga hatua ninasema aliona kitu. Nikiwa bado shule ya msingi, madarasa ya chini kabisa, sijui alionyeshwa nini, lakini hakunikataza. Alinifungulia fursa, alinionyesha, akaniambia unaweza. Mwalimu huyu Bwana azidi kuwa pamoja naye. Na kwa kweli alitenga hata muda, akaniita nyumbani kwake, ananifundisha fanya hivi, nikiwa mtoto mdogo sana. Sikujua nini kinaendelea, lakini nafikiri Bwana alimwambia endelea kufanya. Na leo nafikiri anapoona anasema hakika Bwana alimuongoza. Nimeshare hiyo habari kumaanisha tu ya kwamba kuna kitu kikubwa sana tunapowafungulia watoto fursa na kuwaruhusu waende mbali. Hatujui tunachokipanda leo, tutakuja tushangae. Hivyo kwa kufanya hayo utakuza kipaji cha muziki au cha uimbaji kwa mtoto wako. Bwana akubariki sana. Endelea kusubscribe kwa mambo mengine mengi yatakayokuwa yaki.